Karibu tuombe. Baba mwema, Mungu mtakatifu, nena nasi katika somo hili kwa jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 8 na ule mstari wa 32 tunasoma, Farao akaufanya moyo wake kuwa mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao. Farao alipofikiwa na maonyo ya Mungu, moyo wake aliufanya kuwa mgumu. Rafiki yangu unayenisikiliza, kaka, dada, kijana, mama, baba, kila mara unapotenda dhambi, kila mara unapoidharau ama kuitupilia mbali neema ya Kristo, utalipiwa kisasi. Somo letu linasema utalipiwa kisasi. Kila mara unapotenda dhambi, kila mara unapoidharau sheria, kila mara unapoitupilia mbali neema ya Kristo, hakika rafiki yangu utalipiwa kisasi. Moyo wako utazidi kuwa mgumu, nia yako itazidi kuharibika, akili yako itakufa ganzi. Licha ya kutokupenda kutii, hata hutaweza kuyatii maombezi ya Roho Mtakatifu. Mungu akusaidie. Mungu atusaidie tuweze kuyatii na kuyapokea maonyo hasa kutoka katika neno lake. Tuombe. Baba mwema, tusaidie kulitii neno lako, kukusikiliza na kukuamini kwa jina la Yesu, amina.